Is always doing things in the midst of his people.
Anafanya mambo katikati ya watu wake.
We shall read few passages,
Tutasoma kurasa kadhaa,
and I want to mention all the scriptures that we shall read in this morning.
na nataka nitamke maandiko tutakayosoma asubuhi ya leo.
The first scripture is from the Old Testament in the book of Exodus.
Andiko letu la kwanza ni kutoka kwenye kitabu cha Kutoka,
Exodus means exit
na Kutoka maana yake ni kutoka au kwenda nje.
or go out. We shall read chapter 1, sorry, chapter 2, the last part, verse 23 up to 25, and chapter 3, verse 1 up to 10.
Tutasoma ule mlango wa pili, na tutasoma ule mlango wa pili mistari ya
Three verses, 23, 24, and 25, and then chapter 3, verse 1 up to 10.
ule mstari wa 23 mpaka 25 na mlango wa tatu, mlango wa tatu kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
But if you want to write the scriptures, write again the book of John,
Lakini vile vile kama unataka kuandika maandiko, andika vile vile kitabu cha Yohana,
John 5, verse 1 up to 9.
Yohana ule mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
And we shall also read in the book of Luke, chapter 19,
Lakini vile vile ule mlango wa 19 wa kitabu cha Luka mstari wa kwanza mpaka wa 10.
verse 1 up to 10. We may read some other scriptures,
Tunaweza tukasoma pia maandiko kadhaa
but also you can just write down First Samuel,
lakini vile vile unaweza ukaandika ule mlango wa kwanza wa Samueli, Samueli wa kwanza
First Samuel, First Samuel chapter 10, verse 17 and 18.
mlango wa 10 na mstari wa 17 mpaka 18.
God is always in action.
Mungu anatenda kazi wakati wote.
We read in this chapter,
Tunasoma katika kile kitabu cha kwanza,
chapter 2 of Exodus.
mlango wa pili wa kitabu cha Kutoka.
This is what the Bible says, verse 23.
Haya ndiyo Biblia inasema.
Now it happened to the process of time that the king of Egypt died. Then the children of Israel groaned because of the bondage, and they cried out, and they cry, and they cry, and their cry came up to God because of the bondage. So God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. And God looked upon the children of Israel, and God acknowledged them.
Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
Chapter 3, verse 7 up to 10.
Mlango wa 3 na mstari wa 7 mpaka wa 10.
And the sixth verses you shall read at your own time.
Na ile mistari ya kwanza utasoma kwa wakati wako mwenyewe.
The Bible says, and the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and I have heard their cry because of their taskmasters. For I know their sorrows, so I have come down to deliver them out of the land of the Egyptians and to bring them up from the land to a good and large land, to a land flowing with milk And honey, to the place of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites. Now, therefore, behold, the cry of the children of Israel has come to me, and I have also seen the oppressions with which the Egyptians oppress them. Come now, therefore, and I will send you to Pharaoh that you may bring my people, the children of Israel, out of Egypt.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
John chapter 5.
Mlango wa 5 wa kitabu cha Yohana.
The Bible says again, can you read in Swahili?
Biblia inasema from this one.
John chapter 5, verse 1 up to 9.
Mlango wa 5 wa kitabu cha Yohana mstari wa kwanza mpaka wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Na Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The scriptures that we have read and all that you will read at your own time
Maandiko yale tuliyosoma na yale utakayosoma kwa wakati wako mwenyewe
talks on how the Lord is doing things, or how the Lord is always at work around yourself, around your life.
inazungumza kuhusu namna ambavyo Mungu hufanya kazi kukuzunguka au kupitia wewe,
And he is very active.
na kwamba yuko wakati wote hapo
He's always around you.
na wakati wote anakuzingira
And he knows each and everything about you.
na anajua kila kitu ambacho kinachokuhusu wewe,
And he's able to do whatever he's intended.
na ana uwezo wa kufanya chochote alichokikusudia,
And no devil, no demon, no anything can hinder him from doing whatever he's intended to do.
na hakuna shetani au pepo au chochote kinachoweza kumzuia yeye asifanye anachokusudia.
But God always does things with people.
Lakini Mungu hufanya vitu na watu.
And here we are reading about the story of Moses.
Na Na hapa tumesoma habari ya Musa
in the book of Exodus.
katika kitabu kile cha Kutoka,
We have read about the life of Moses.
na tumesoma kuhusu maisha ya Musa,
Moses is the author of the book of Exodus.
na Musa ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Kutoka,
And he wrote the book to tell the story of how the people of Israel went out from Egyptian.
na aliandika kitabu hiki kwa ajili ya kuzungumzia namna ambavyo wana wa Israeli walitoka Misri.
And he was a leader.
Alikuwa ni kiongozi,
He was also like a captive after he killed the Egyptian,
lakini vile vile alikuwa kama mtumwa baada ya kuwa amemuua Misri,
because he had to be under somebody keeping the cattle.
kwa sababu alikwenda kukaa chini ya mtu akiwa anachunga kondoo.
And after that, he became a leader of Israel for many years.
Na baada hapo akawa kiongozi wa wana wa Israeli kwa miaka mingi.
So there were some differences between him and God, because the 40 years he was doing something, and the other 40 years he was also doing something, and the other 40 years he was also doing something differently.
Na kulikuwa kwa sababu kwa miaka 40 alikuwa anafanya mambo fulani na Mungu, kwenye miaka 40 iliyofuata alifanya mambo mengine, na pia kulitokea miaka 40 mingine akawa anafanya vitu tofauti.
And that is why you find in the book of Exodus chapter 2 verse 23, the Bible says,
Na ndio maana unakuta katika ule mlango wa pili na mstari wa 23 Biblia inasema
in the process of time,
kwamba nyakati zilipopita
Pharaoh died,
Farao akafa,
but the Israelites were still in trouble. They were still suffering.
lakini wana wa Israeli bado walikuwa katika mateso, walikuwa katika maumivu.
And that is always between God and people.
Na hiyo wakati wote inakuwaga kati ya Mungu na watu wake,
Even in our generation, even in this gathering,
hata kwenye kizazi chetu na hata kwenye kusanyiko hili
we are passing through many different things.
tunapitia mazingira tofauti tofauti.
Each and everybody has something,
Kila mmoja wetu ana kitu fulani,
and each and everyone needs the presence and the intervention of God
na kila mmoja wetu anahitaji maingilio ya Mungu katika maisha yetu,
upon their lives. And that is what is happening.
na ndicho kinachotokea.
If I could ask questions unto you,
Na kama ningelikuuliza swali,
you have something that you need God to intervene.
una kitu fulani ambacho unataka maingilio ya Mungu.
Some of you, your marriages are not even well.
Wengine wenu ndoa zenu hata hazijakaa vizuri, kwa sababu hiyo unateseka kwa sababu ya ndoa.
So you are suffering because of your marriage. But some of you, the family, the children are not doing well.
Wengine ni watoto hawafanyi vizuri, wala hujisikii vizuri.
You are not feeling well. You would want God to intervene, to do something.
Ungetamani Mungu aingilie kati afanye kitu fulani.
Some of you, your physical body is suffering.
Wengine wetu miili yenu inaumwa,
You are undergoing in pains.
unapitia maumivu,
You're asking the Lord to intervene.
unamuuliza Mungu aingilie kati.
So each and everybody is passing through some difficulties.
Kwa hiyo kila mmoja wetu anapitia maumivu ya namna fulani.
But this morning I have come to tell you that God is always around you doing and working things.
Asubuhi ya leo nimekuja kukwambia Mungu yuko katikati yako na akifanya kitu fulani.
He is always very active around you, working things.
Wakati wote anakuzingira akifanya mambo.
You may not know, but this is the truth.
Unaweza usijue, lakini huu ndio ukweli kwamba Mungu anafanya kazi wakati wote.
God is always active. God is always present.
Wakati wote Mungu yupo.
God is always there.
Mungu yupo wakati wote.
And for the truth, we cannot, that is what I know.
Na kwa ukweli, na ndicho nachojua, na kila siku nimemwambia Bwana, ninajua kwa hakika
I've been even telling the Lord each and every day. I know for sure I cannot survive without God.
siwezi kukaa bila wewe.
There is no survival without God in this earth.
Huwezi kuishi Bila Mungu katika ulimwengu huu.
Even those who are living and those who are continuing without God.
Hata wale ambao wanaishi pasipo Mungu.
When you are born again, you ask yourself, how do they survive?
Unapokuwa umezaliwa upya unatakiwa ujiulize, wanaishije hawa ndugu?
It is because God is there
Ni kwa sababu Mungu yupo akiwazunguka, akifanya mambo ya kuwalinda na kuhakikisha kwamba wako salama, bila kujali maisha yao,
around them, doing things to protect them and to make sure they are safe, regardless of their life, regardless of their evil deeds.
bila kujali matendo yao maovu.
But God is always at work.
Lakini Mungu anafanya kazi wakati wote.
Turn to your neighbor, say, neighbor, God is always at work.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, Mungu kila wakati yupo kazini.